Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni Jumatatu ya Oktoba 8 mwaka 2018. Karibu sana, tunakutana katika MCL Matukio inayokuletea muktasari wa habari kubwa zilizotokea leo. Mimi ni David Moses. Siku kadhaa baada ya Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa kumtaka kamanda wa polisi mkoa wa Kagera Augustine Olomi kuwachukulia hatua askari wa jeshi hilo wilaya ya Kyerwa kwa tuhuma za kusindikiza kahawa ya magendo katika nchi jirani, Inspekta Jenerali wa Polisi Simon Sirro amemhamishia Iringa mkuu wa polisi wa wilaya hiyo, mrakibu wa polisi Justin Joseph, ili kupisha uchunguzi. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, msemaji wa jeshi hilo Barnabas Mwakaluka anasema.
Mkuu wa polisi wa wilaya ya Kyerwa, mrakibu wa polisi Justin Joseph atahamishwa kituo kingine cha kazi na kuwa chini ya viongozi wengine kwa kipindi chote cha uchunguzi ili kuipa nafasi ya timu hiyo kufanya uchunguzi wa uhuru na haki na hatimaye kupata ukweli juu ya tuhuma hizo, na endapo watabainika kuhusika na tuhuma hizo watachukuliwa hatua kali kwa mujibu wa sheria na taratibu zilizopo ndani ya jeshi la polisi na zile za serikali ya Jamhuri wa Muungano wa Tanzania.
Katika tukio jingine, Mwakalukwa amesema jeshi hilo linawaonya waganga na wananchi kutojihusisha na vitendo vya ramli chonganishi maarufu kwa jina la lambalamba.
Inspekta Jenerali wa Polisi ametoa rai kwa wananchi na waganga wa kienyeji kote nchini kuachana na vitendo vya imani ya kishirikina ya kupiga ramli chonganishi, kwani vitendo hivyo vimekuwa vikisababisha vitendo vya uhalifu na uvunjifu wa amani kwa jamii yetu.
Mama mzazi wa pacha waliotenganishwa amewaomba Watanzania kumsaidia mahitaji mbalimbali ili aweze kuwatunza watoto wake, kwani hali ya familia kiuchumi ni duni. Akizungumza na MCL Digital leo katika hospitali ya taifa Muhimbili, Esther Simon amesema hana nyumba kwani iliyopo haina ubora na kwamba analala katika kitanda cha ngozi na hana godoro.
Kwa kweli nawashukuru Watanzania wanavyotuombea mimi na wanangu. Nawashukuru sana. Pia ningeomba nipatie msaada kule nyumbani, watusaidie angalau watusaidie hata nyumba. Tuna nyumba lakini nyumba zetu kama mnavyojua yana madirisha madogo. Kwa hiyo nataka wanisaidie, wanipe angalau hata nyumba yenye madirisha makubwa wanangu, ili waweze kupata hewa, ili wasipatwe na maradhi. Pia ningeomba nisaidie misaada mbalimbali ya kijamii. Sisi hatuna vitanda, tuna ngozi ndio tunalalia. Ningeomba tupatie hata vitanda wanangu waweze kulalia. Watusaidie hata mengi ninayataka, lakini chochote walichopata wanaweza kutusaidia.
Daktari bingwa wa upasuaji watoto katika hospitali ya Muhimbili, Dr. Petronila Ngiloi, amesema wanatarajia kuwaruhusu hivi karibuni, lakini tatizo ni maisha halisi ya familia hiyo ambapo watoto hao watashindwa kumudu. Amesema Muhimbili na malengo ya kuwafuatilia pacha hao ambao kwa sasa wamepewa majina ya Gracious Nyamiri ambaye ni Kulwa na Precious Telia ambaye ni Doto, hivyo wanahitajika kuishi maeneo ya karibu na hospitali ilipo.
Pacha wetu tangu tumewafanyia upasuaji mpaka sasa hivi kwa kweli wameendelea vizuri sana. Kuna mmoja kidonda kiliachia tu kidogo, na ndio hicho ambacho tunakifanyia dressing sasa hivi, lakini karibu kitafunga kabisa. Hawajapata tatizo lolote kubwa la homa au la nini. Tunaona kwamba afya yao ni nzuri na wako wanaendelea vizuri. Kuwaruhusu, lakini tungependa sana kujua mazingira ambayo wanaenda, kwa sababu kumekuwa na concern ambayo imeletwa na bibi yake mtoto kwamba wao Wako kijijini na mazingira ya nyumba kule wanakoishi sio mazuri sana. Na tukiangalia katika historia, kwa kweli sio kwamba tunaona tuwape hawa watoto kipaumbele kuliko watoto wengine, lakini kwa sababu ni watoto wanatengeneza historia ya hospitali yetu, ingekuwa vizuri sana kama tungeweza kuwafuatilia.
Na katika michezo na burudani, serikali imethibitisha kwamba kikosi cha Taifa Stars kitaondoka kesho Oktoba 9 usiku ikishindwa kuweka wazi idadi ya waliochangia kwenda kwa safari hiyo. Mkurugenzi wa michezo nchini Yusuf Singo amesema kuelekea safari hiyo ya kikosi cha Taifa Stars kwenda Cape Verde, safari ya timu hiyo ipo pale pale na itakuwa saa 5 usiku ya kesho, na amesema mpaka sasa bado mwitikio wa mashabiki wa timu hiyo ni mkubwa kusafiri na timu hiyo.
Na nyie Watanzania wengi wamejitokeza, wengi wamepiga simu, wengi wanahangaika sasa hivi, wako kwenye mabenki wakijaribu kuweka pesa zao kwa ajili ya kwenda kwenye safari hiyo, kwenda kushangilia timu yao. Sasa tentatively ni kwamba timu itaondoka kesho Jumanne, na inategemewa kuondoka kesho saa 5 ya usiku. Sidhani kama kutakuwa na mabadiliko. Ndio hivi vitu ambavyo tumesema watu bado wanakimbizana. Ndio maana kwa mfano katibu wa TFF alipaswa kuwa hapa, lakini imebidi wakimbie kwa ajili ya kumalizia baadhi ya vitu. Kwa hiyo hilo ndio moja kati ya vitu vya msingi sana ni kwamba mambo yanakwenda vizuri, sapoti ya Watanzania imekuwa ni nzuri, na sisi tunaomba tuendelee kuhamasishana kwa muda ambao umebaki, waendelee kujitokeza zaidi na zaidi ili kuhakikisha kwamba tunakwenda kuishangilia timu yetu vizuri, kwa sababu kama mnavyofahamu ni mechi muhimu sana ambayo tunahitaji kushinda. Mazingira ya kule tumefahamu nini kitatakiwa kufanyika, timu itaishia wapi, tutakuwa wapi na vitu kama hivyo. Hizi ni details ambazo Mheshimiwa Makamu wa Rais hapa ataziongelea. Kwa hiyo kwa kifupi sana ni kwamba tunawaomba mzidi kuwahamasisha kwa muda uliobaki, bado milango iko open. Tulitoa akaunti ya NBC kwamba bado watu wachangie, timu ni ya kwetu. Tumefurahi so far, tumepata watu wa Tanga, tumepata watu Geita, tumepata watu sehemu mbalimbali za nchi hii ambao wamejitokeza kutaka kwenda kuishangilia timu yao.
Na mtazamaji wa MCL Digital, hiyo ni kwa ufupi tu, na hizo ndo taarifa zilizotufikia kwa siku ya leo. Tutakutana tena wakati mwingine, lakini ukitaka kuendelea kupata habari hizi kwa undani, zitafute kwenye magazeti ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Ukitembelea tovuti za magazeti hayo na mitandao yake, utaendelea kupata mwendelezo wa matukio yote yanayojiri ndani na nje ya nchi. Mpaka wakati mwingine, nikutakie jioni njema.